Maiko Kibindu, tuko halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Ilala, napatikana pale Machinga Complex Dar es Salaam Ilala. Tuko hapa Sabasaba, tuna bidhaa mbalimbali kama unavyoona. Tuna mikoba hii tunatengeneza kwa mikono yetu wenyewe, tunatumia mikeka pamoja na batiki, tunatengeneza kwa mikono yetu wenyewe. Ukiangalia hapa kuna shanga, pia tuna mashati tunauza na tunashona kwa mikono, mashati ya nyuzi kama haya. Haya pia ni ya batiki, tunashona kwa mikono yetu wenyewe. Pia tuna vitu vya aina mbalimbali tunatengeneza kwa mikono yetu wenyewe. Tuko hapa Sabasaba, banda la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Ilala. Karibuni sana. Tunashukuru pia mama alituwezesha kupata mkopo wa halmashauri ya jiji. Kwa kweli tunamshukuru sana, na mpaka unaona hizi kazi kwa ajili ya huo mkopo ambao aliyetuwezesha. Tunashukuru, asante. Karibuni.
Sisi ni wajasiriamali kutoka kwenye taasisi ndio tunayoitwa Tanzania Handicraft Association. Tunajihusisha kutengeneza bidhaa zote za mikono zikiwemo kama shanga hizi hapa, hivi vibanio kwa ajili ya nywele, mabegi haya, tuna vikoi maalum tumetengeneza maalum kwa ajili ya kuviuza katika maonyesho haya. Pia tunashona mashati, magauni, mabegi, kofia, tunavitengeneza sisi. Nashukuru sana, karibuni sana katika banda la halmashauri ya jiji.
Habari, karibuni Watanzania wote, tunawakaribisha katika banda letu la halmashauri ya jiji linalopatikana katika jengo la Mwandolo. Mkija hapa mtatukuta wajasiriamali, tupo tuna bidhaa zetu za usindikaji wa mafuta ya nazi, wa viungo. Karibuni sana, jipatie kwa bei rahisi sana, bei zetu ni sawa na bure. Mafuta ya nazi haya ni mazuri kwa kupikia na kupaka, wanatumia watu wote, hayana kemikali na ni mazuri kwa ngozi yetu, pia ni mazuri kwa kupikia. Kwa hiyo wale wenye matatizo ya mambo ya cholesterol sijui nini hivyo, ukitumia mafuta ya nazi ni mazuri sana, yatakusaidia. Pia tujali afya zetu na tutumie bidhaa zetu za Tanzania. Karibuni sana banda letu la halmashauri, na kauli mbiu yetu nasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Tupo hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe mteja wetu. Karibu sana banda la halmashauri, na sisi ndio wadau wa mjini na ndio wenyewe ni jiji letu. Unakosaje kuja kutembelea banda letu la halmashauri ya jiji? Karibu sana.
Naitwa Philip Maswi na ni kijana ambaye nimeajiriwa kwenye kampuni ya Long Life Natural Foods. Imesajiliwa kama Long Life Group 1 na ni kampuni ambayo imewezeshwa kutokana na ile mikopo ya 10% ambayo inaenda kwa vijana na makundi mengine hayo special kabisa kwa jamii. Na kutokana na ule mkopo sisi kama wanufaika, kampuni ikakua na ndo vijana kama sisi hapa tukapata nafasi ya kuajiriwa kwenye hii kampuni. Kampuni inajishughulisha na kutengeneza bidhaa za unga wa lishe. Tuna aina mbalimbali za bidhaa za unga wa lishe mahususi kabisa kwa ajili ya watoto kuanzia miezi 6 mpaka watu wazima kabisa. Kwa hapa tuko Sabasaba kwenye maonyesho ya 48 mwaka huu katika banda la jiji la Dar es Salaam, na kama watu ambao tunatokea Ilala, kata ya Kitunda, sisi tuko Ilala hapa tukiwakilisha wajasiriamali ambao nao wamenufaika kama ambao tumenufaika sisi. Tunashukuru sana kwa mkopo huu, imekuwa msaada sana kwa vijana kupata ajira na kuweza kujikwamua kiuchumi. Kama ambavyo nimesema awali, tunauza bidhaa za unga wa lishe mahususi kabisa kwa ajili ya watoto kuanzia miezi 6 pale ambapo wanaanza kupata chakula mpaka watu wazima, hasa hasa wamama ambao ni wajawazito na wamama ambao wananyonyesha pamoja na wagonjwa ambao hawawezi kula vyakula vya kutafuna. Kwa tumeandaa unga ambao ni laini ili kusudi uweze kumeng'enywa kirahisi na uweze kupokelewa kirahisi hasa kwa wenye changamoto za kutafuna na kuweza kula. So grade za unga ni standard kabisa kwa sababu bidhaa zetu zimethibitishwa na TBS, viwango vya TBS, vya ubora vya TBS. Kama ambavyo unaweza ukaangalia hapo, vina ubora kabisa wa TBS na tunazingatia standard kabisa kwa sababu bidhaa zote zimeweza kuandikwa mchanganyiko, namna ya kuandaa, taarifa za lishe katika kila bidhaa zetu, namna ya kuandaa na taarifa zetu sisi wenyewe ambavyo wazalishaji tunatokea wapi, mawasiliano yetu na sehemu gani tulipo. Kwa hiyo mlaji anakuwa na usalama kabisa na uhakika wa kutumia hizi bidhaa kwa sababu taarifa zote muhimu zipo hapa na bidhaa zetu zote zimethibitishwa na mamlaka husika.
Tunapenda kuwakaribisha watu wote wa Tanzania wote mahali kokote walipo kuja kutembelea maonyesho haya ya 48 ya biashara ya Sabasaba na kufika katika banda hili la jiji la Dar es Salaam. Sasa wakifika hapa katika banda la manispaa Ilala watafaidika sana, na wajasiriamali tumekuja na bidhaa mbalimbali tofauti tofauti kulingana na vile ambavyo tumefaidika na ile mikopo ya 10% kwa vijana na makundi maalum katika jamii yetu. Karibuni sana.
Haya. Habari, naitwa Spora Chesco Kilemile, meneja wa kikundi cha Good Hope Group. Kikundi chetu tunajihusisha na utengenezaji pamoja na uuzaji wa mapambo ya gypsum. Tunazo bidhaa nyingi. Sisi kikundi chetu tunapatikana katika wilaya ya Ilala, kata ya Segerea, mtaa wa Ugombolwa. Lakini pia tumepata nafasi, kikundi chetu kilipata nafasi ya kuwezeshwa mkopo wa 10% kutoka halmashauri ambayo tulifanikiwa kupata shilingi milioni 180. Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha sisi kuweza kupata mkopo na tumeweza kuendelea kwa kiwango cha juu. Lakini pia tumepata nafasi ya kushiriki maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka huu 2024. Tupo katika banda la jiji hapa Sabasaba. Na sisi tuna kiwanda ambacho kipo Segerea. Hapa tulipo tunachukua oda, lakini pia unaweza kuona bidhaa zetu jinsi zilivyo na kutambua bei ya bidhaa zetu. Tunazo bidhaa za kutosha ambazo zinaweza kukidhi mahitaji yote. Karibuni sana muweze kujipatia bidhaa ambazo zina ubora wa viwango vya juu sana.
Tunajihusisha na kazi za mikono, hususan za kutengeneza mabegi ya kutumia vitambaa na nguo za batiki, na tunatengeneza urembo wa aina zote wa kina baba na kina mama. Pia natengeneza mashati ya kutumia mikono, yaani fundi anakata, mimi nashona. Na pia najitahidi natengeneza hereni, natengeneza na magauni ya aina zote, mabatiki na ya vitambaa. Karibuni sana Machinga Complex, tupo Sabasaba katika hili banda lililotengenezwa kwa mwaka huu ambao nyuma ya Wachina. Karibuni sana wateja wetu, mje mtuone, mje muone vitu vizuri na mtembelee banda letu. Mama mimi namshukuru sana kwa kutuwezesha sisi wakina mama, kwa kutujali kitu cha kwanza, kutupa mikopo ya kuongezea bidhaa zetu, mitaji na kuendeleza familia zetu. Kwa kweli tunamshukuru mama sana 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 na tunampongeza, tunampa mitano tena.